Kesho na kesho kutwa mama yake akitukanwa, eti mama yake ameonewa, wakati drama ya TikTok mtoto wake ndo amemleta. Hajui vita zinaanzia wapi zinaishia wapi, ameletwa kwenye mtandao. Hii vita mama yake Cindy ameingia mzima mzima hivi, akiinuliwa mtasema pia anaonewa. Anyway, chukua sembo haja nani, nataka mtu ambaye tokeni kwa guest imejaa na mama wa kumshtakia. Mnaniroga live live. Aya, niike simu hapo tuende nalo sasa. Habari zenu, habari zenu. Wasikuletee ujinga. Habari za kushinda majirani popote mlipo duniani. Nimesikia mambo mengi ambayo yanaendelea kwa mtandao. Meanwhile, muda huo sijasikiza chochote, nyinyi ndio mmenieleza hapa. FYP nimeona baadhi ya vitu vichache. Ameshatoka huyu, sio ameblokiwa Rono. Margaret Kani, mimi ni omba wewe walisema wewe ni omba omba. Yes, mimi ni omba omba kasoro kuja kukuomba wewe tu. Hakikisha nikija kukuomba uweze kunifungulia mlango unipe. Thank you, very important. Walichokisema yote ni ukweli. Majirani popote mlipo, habari zenu kwanza, habari za kushinda, habari za tangu jana, natumai mko salama kabisa yani. Thank you. Sasa naomba tu focus. Usiandike tu kitu comment section kwa sababu utanidistract, nitakublock. Ngoja niongee sasa. Sitaki unaambia kilichofanyika, ni muda wangu wa kuzungumza. Sawa, tu focus. Thank you. Nimesikia maneno mengi ambayo yanaendelea kwa mtandao, watu wengi wakidai kwamba baada ya jana mwanamke huyo aitwaye Cindy aka Malaya wa kizamani kuingilia kati na kuanza kutukana na Jenifer. Matusi yao yalikuwa hanihusu hata kidogo, lakini kilichoniuma mimi kwa upande wangu mimi, na hiyo nitastiki kuambia miaka yote yani. Cindy ndo alilalamika last time ametukaniwa mtoto na hakuwa ametukaniwa. Leo niko mpole, sitaki kuzungumza mengi. Hakuwa ametukaniwa mtoto, aliambiwa tu kwamba mambo ambayo unayafanya mtoto wako akifika sekondari au huko high school atakutana mambo mazito kama haya, yatamletea trauma, which is hiyo ni kawaida. Lakini yeye alienda beyond akamtukana Jenifer kwamba ndio maana Mungu amekujalia unazaa watoto walemavu, which Jenifer akaja akatuprovidea kwamba hakuna mtoto mlemavu, na yeye mwenyewe amesahau kwamba hakuna mimba. Hayo yote yalikuwa hayanihusu hata kidogo. Kilichokuwa rafiki yangu wa 10 years guys, sio kitoto, sio yani hauwezi nielewa. Ni sawasawa nikae mahali wewe ambao unanitazama tuwe tunafahamiana zaidi ya miaka 10. Miaka 10 sio kidogo guys, ukiishi na mtu tunaelewana. Mtu aje amzungumzie mtu vitu ambavyo ni vya uongo na mimi nikiwepo na shuhudia, yani never kaa kimya yani. Na siwezi kukaa kimya, lazima nisimame. Kila mtu na mtu wake bwana. Hiyo ndio ukweli huo. So ndio maana jana Cindy nikamfinya kidogo, nikafocus na mambo mengine. Lakini nashangaa amepiga simu kwao, akaanza kumwambia mama yake ujinga, kumwambia mambo ya TikTok, sijui namna gani, sijui namna gani, mpaka wanaenda kunitafuta wachawi waniroge. Kama nyi kweli mna uwezo na mnajua uchawi unafanya kazi, mpaka mnapigana simu mtafute mganga mzuri wa kunimaliza, please ongezeni dawa. Mimi niko hapa hapa tu, niko hapa hapa. Mwisho wa siku Cindy mpaka amediriki kusema kwamba amerogwa, na katika mambo nitaleta evidence za mambo ambayo nazungumza leo. Niko calm, niko kwa kizungu mnaelewa, niko very calm. Nitaingia kwenye vibe baadaye. Akadai kwamba amerogwa, kwa hiyo nyota yake, mimi tumekaa kikundi tumemwibia nyota na nyota imeibiwa yeye, imeibiwa na Nyakwar Janeko. I have the evidence here, but very soon itarudi kwake. Nikajiuliza kimoyomoyo, how come mtu ambaye yeye anajivunia uchawi na vitu vingine, mwisho wa siku leo unasema unamwamini Mungu, leo hii unaamini kwamba umerogwa?
It doesn't make sense. Na hiyo ile yote amezungumza baada ya mimi kusema kwamba Cindy umeisha. Akasema, ah, unasema kwa sababu umeniroga. Si unaelewa yani? Hiyo nayo inatoka. Asu, tena inakuja mwanaume mwingine ambaye hana shingo, anaitwa nani? Nani anaitwa Malimbuzi. Huyo naye hapana. Huyo ndo alishaisha kama kampuni za kamisi. Ameisha kama kendi ya nguruwe. Ameisha kama sukari ambayo imeisha. Sukari ambayo haina ladha. Huyo naye nijibizana naye kweli? Huyo. Ah, bwana. Mtu ambaye imagine leo sasa nijibizane na mtu ambaye amelea mimba ya mwanamke ambaye si wa kwake na mtoto akazaliwa na baadaye baba mtoto akajitokeza ukapime DNA. Sasa leo hii bi kipenzi cha warembo nikajibizane na Malimbuzi. It doesn't make sense. Ever never. Hai make sense. Mpaka amesema kwamba eti Bosskhan anafanya kazi mortuary. Anafanya kazi mortuary, kazi yake ni kutomba maiti. Alikamatwa akitomba maiti, mwisho wa siku akafukuzwa kwa kazi, sijui maiti sijui ni wapi. Anyway, mali safi, sio maiti moja wala maiti 10. Sina muda wa kubishana na wewe kwa sababu wewe ni mjinga already, wewe ni zuzu. Yes, ni ukweli ulichokisema. Niliingia mortuary nikakutana maiti zaidi, zilikuwa maiti 20. Nilibana na nyege nyege, unajua ninakuwa na nyege sana. Unajua, nikaingia pale nikazivamia, nikazivuruta. Zingine nilikuwa nazinyonya vinembe hapo hapo. Kiujumla nilifanya kazi yangu na baadaye nikafukuzwa. Ulisema ukweli kabisa. Umesikia Malimbuzi? Ulichokisema ni ukweli. On pas les imbéciles par silence. Ambao wanaelewa lugha wameelewa nimeongea kitu gani. On pas les imbéciles par silence. Mwingine naye amejitokeza, mwanaume hana shingo, hana mbele wala nyuma, nikapunyewa kiume, kifua kimeshikana na kichwa. We kazi ni unaona tu ndevu, unajiuliza huyu marehemu naye ametoka wapi? Unaingilia wapi? Huyu ndugu yako anapokuwa anatusi watu, wewe unakuwa wapi? Anatusi watu mpaka anatusi watu na watoto wao na wazazi wao, mnakuwa wapi? Leo hii mtu akipata machi yake then mnaingilia kati. My friend, sina muda wako pia na wewe, kwa sababu nikikujibu tu au nikukutaja jina nimekupatia views na followers na gifter for free. Sasa basi, kazi ambayo unatakiwa kufanya kwa sasa, tafadhali naomba uende gym. Uende gym, hakikisha kiwiliwili chako cha chini na cha juu vinaachana, shingo ionekane namna hii. Unaona, mwanaume lazima uende gym, shingo ionekane. Sasa haiwezekani shingo na kifua vimeambatana huko namna hivi, umekaa kama watu wa kale, watu wa kizamani, amburukutumbarkacha uko namna hii. Ah, sina time yako my dear friend, sina. Sina time yako. Umekaa kama watu wa kale namna hii, hata ukigeuka una safa, una safa. Nikasikia akisema kwamba kwanza Bosskhan eti bora hata Mwiti huwa anasaidia watu, Bosskhan husaidia nani? My friend, wewe uliza utaambiwa. Na sifanye vitu kwa ajili ya watu, nafanya vitu kwa ajili ya Mungu. Sipo hapa kufanya vitu watu wanisifie, nafanya vitu vyangu ili Mungu anionekanie ni pindi nitakapokuwa sipo katika hii dunia. Na utaviona vipi Nyampua? Hauwezi ukaviona ikiwa unifollow. Huwezi ukaviona. Na siku hapa kujiintroduce kwako as who. Nenda gym. Nenda gym, tafuta shingo kwanza. Unataka kukata roho mbele yangu? Usikate roho mbele yangu tafadhali. Usijikute pia unaingia mortuary ukatombwa kama Malisafi alivyosema kwamba watu wa mortuary wanatombwa na mimi nafanya kazi mortuary. Tafadhali hakikisha unajua afya yako inapokaa sawa. Hakikisha unakunywa maji kwa wakati, juisi kwa wakati, kila kitu kwa wakati, na uende gym utafute hiyo shingo, utakaa sawa. Tumeelewana kwenye hilo hapo. Thank you, very important. Watu wengine wakasema kwamba eti hii vita ameingilia ndani anatafuta coins kwa sababu ya birthday. My dear friend, nani asiyewajua kwamba nyinyi mna chuki na wivu na roho mbaya yani?
Umesikia kuna watu wa chini ya maji ambao wana complain. Ni nyinyi ambao mlishaisha. Hampo kwenye ramani, hamna mbele wala nyuma. Hamueleweki. Hamjui kuishi na watu. Kidogo kidogo nyinyi ndio mnatukana hao magifta wenyewe. Comment section mnawadharau. Yaani kiujumla mmejaa kiburi, mkajiona celeb, ile neno celeb ikawajaa kwa kichwa, mkajiona duniani mmefika. Kumbe nyinyi si lolote, si chochote. Hawa ambao mnawadharau walivyoumbwa ndivyo mlivyoumbwa. Ni kila kitu kipe muda, kila kitu na wakati wake. Sasa mimi sipo hivyo. Na ndio maana hakuna mtu ana uwezo kutuma request kwenye platform zenu mkampandisha, kwa sababu nyinyi mnajiona ni maselebu, mnawadharau watu hawana level, hakuna nini. Mimi ninacheka na kila mtu na napandisha kila mtu hapa. Na ikifikia hatua ya kusaidia mtu niko mstari wa mbele. Na sisaidii mtu eti kwa kuwa ametoka Tanzania, sisaidii mtu sio ametoka wapi. Nasaidia Wakenya na Wakenya ni wenzangu, ni watu wangu, ndio ambao wananisupport. Mlitegemea nisaidie Mtanzania ambaye simuoni hapa? Wote wapo, si kwamba hawapo, wapo. But nasimama na Wakenya wenzangu, upende usipende. Haujajua nimezaliwa wapi, kwa sababu wewe si mamangu, si baba yangu. Sababu mnapigana vita ambazo hamtomaliza. Baadaye mkiona vita mmeshindwa, mna recruit watu wengine, mnaleta ukabila. Eti huyu ni Mkenya, si huyu ni Mtanzania. No way. My friend, pigana vita ambayo utaimaliza peke yako. Wacha kuingiza watu wengine ambao hawahusiani. Najua chuki, wivu na roho mbaya inawasumbua. Nikikaa kimya mngesema oh, ana protect Brenyo. Nikiongea oh, anatafuta coins. My friend, inshallah na kuhakikisha kilichokuwa ni cha kwangu Mungu atanipa. Alichonipangia Mungu, kama ni riziki yangu kweli, kama ni cha kwangu Mungu amenipangia kutokana na watu wangu, watanipa. Sina haja ya kupigiza makelele, sina haja ya kwa sababu ndivyo ilivyo, kila kitu kimeandikwa kadar. Kuna neno linaitwa kadar, makadirio. Alichokipanga Mungu ndo hicho. Ndio maana mwanadamu yote ambayo yanakukuta yamepangwa. Hiyo. Nikasikia mwingine akidai kwamba oh, tena huyo amekuwa tena huyo nimemlenga miaka mingi sana, miaka na miaka, sina time yake kwa sababu sijawahi kumkosea. Alinikosea nikamlenga, nikamwacha, kila mtu akaenda kivyake vyake yani. But leo pia anaingilia kati na kupiga kifua mbele na matiti wa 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 wa. Yanapiga somersault. Akiingilia katikati akisema vipi yani? Oh, mbona nampigania huyu, mbona hapiganii huyu hapa? No way. Kila mtu na mtu uwe. Kila mtu na mtu wake. Unipangie nipigane vita ya nani niache ya nani? Mimi sipigani vita ya mtu wa aina yoyote. Na ukiona nimemzungumzia mtu, ina maana huyo ni mtu wangu wa ndani, ni mtu ambaye namtambua miaka yote. Sawa? Kila mtu apange ya mambo ya platform yake yani. Mbona mimi siji nipange hapa ni hii platform nitakia ifanye hivi? No way. Mimi sihusiki na platform yako, ndio maana wewe ndio kiongozi. Issue na platform zako ni za kwako. Na mambo yangu mimi na watu wangu yananihusu mimi, usinipangie. Kila exactly. Kila shetani na mbuyu wake. Umeongea poa wewe ambao umeandika yani. Tumeelewana? So kila mtu acheze namba yake kwa hii platform. Najua chuki, wivu, roho mbaya inawasumbua. Hiyo nao najua. Na hakuna yoyote, hakuna yoyote, hakuna yoyote ana uwezo wa kuniangusha chini ikiwa Mungu hajapanga. Hakuna. Ikiwa siku yangu haijafika, hakuna yoyote ana uwezo wa kuniangusha hapa kwa hii platform. Mlijaribu sana, miaka imeenda, miaka imeenda tangu 2022, hii ni tunaingia 2026. Mmejaribu kadri muwezavyo, mkaganga up, lakini jeshi la mtu mmoja, niko hapa tu nawatazama, nawatazama tu.
Hivi kwa mfano huyu ambaye amekuja kusema mimi nimetomba maiti, si maiti za mortuary, naye nikimkanyaga baadaye utasikia huyu pia anakanyaga wa Kenya, lakini hamtuangalia ni kiasi gani huyu anakuambia huyu eti mimi natomba maiti. Ngoja nisikie vizuri kabla sijaendelea. Unajua leo sina mambo mengi, leo nacheka tu. Anasemaje? Tusikize kwa umbali.
Puma ya nani? Puma ya Alex ya Emma Chira anaitwa nani? Si nasikia kuna Emma Puma ya pink. Sijui. So ndio nasema guys. Wakenya tunapeaga Boscan attention. Umeona?
Wako. Kwa sababu always wewe ndio unawavunjia heshima. Unavunjia heshima na adabu na kuwatusi matusi ya nguoni. Na huyo ambaye umetoka kumtusi sasa hivi ni Mashiri, ukisema na kuma ya pink, huyo ni mwanamke na ni Mkenya mwenzako. Na haitwi attention, inaitwa attention. Tafadhali jifunze lugha. Usioni sizungumze hapa lugha ambayo na au siku hizi ninyi ni wa surprise hapa, niongee kizungu live nzima, mtatoroka. Unafikiri sielewi? Ni vile ndivyo ilivyo, ndo content ilivyo. Sasa miaka 20 mimi naishi hapa, wewe unafikiri nitakuwa naongea lugha gani la jirani? Ndio maana mrekebisha, haitwi attention, inaitwa attention. Tafadhali mjifunze lugha. Umesikia Malimbuzi? Mimi sipigani vita na Wakenya. Wakenya ndo watu wangu, ni jamaa zangu. We napigana vita na wewe ambao hujaenda shule, ambao ulimi wako kabla, yani ulivyozaliwa haukupigwa mswaki, watoa ile mavata yale kwa mdomo wayatupe, kwa sababu ndio maana ulimi ni mzito. Unatukana Imashiri hapa na kuma yake ya pink. Na wewe pia akijitokeza mtu akatukana huyu mwanamke ambaye sio kwako unaishi naye, unaumia.
Kenyans. Wakenya mwenzako anadharulishwa kwa hii app, alafu unaenda kuandika charasa, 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 that shit. Na ujui mtu unasema charasa, mtu ana add with the nini? Mtu wacha nikwambie, ujui mtu Boscan akicharasa mtu, nyinyi wa Kenya mnaenda charasa charasa. Na mjui mtu na mnaenda kuandikia charasa as
Nimesema narudia, toa neno wa Kenya. Pigana vita zako. Wacha kuingisha watu kwenye vita ambazo haziwahusu. Kila mtu anaingia kaburini kivyake vyake. Mkianza vita mpigane, msiingize neno wa Kenya. Wake. Malimbuzi.
Dealing with the spirit from the land of the devil. Boscan used to work in a mortuary, akatoma maiti, akafukuzwa job. So this guy akona spirit of the land of the devil. Ina
Ala. Emu rudia tena nisikie vizuri.
Of the land of the devil. Boscan used to work in a mortuary, akatoma maiti, akafukuzwa job. So this guy akona spirit of the land of the devil. Inamuhunt.
Watanzania wasikio, sema pepo ya shumileta.
So Boscan akona pepo ya sumileta, alikuwa anafanya kwa nyumba ya kuhifadhi maiti, akapatikana akitomba maiti. So hiyo pepo ya kufi inamfuata. Hi Lady Ruth, thanks so much.
So
So na kwa kuambia guys wa Tanzania, nikiongea na Kizungu hamsikii. I know you don't understand the devil, the spirit of the Boscan has been earned with stupid no. Boscan has been earned with the spirit from the land of the dead because he used to work in a mortuary. Wakati alikuwa mortuary attendant, Boscan alikuwa anatomba maiti.
Sasa pepo ya ngoma.
Yeah, alikuwa na so akona pepo ya ngono, so the heart of the spirit of the dead is hunting Boscan. So you guys, I don't know why kwa Tanzania, wacha niwaambie kwa Kiswahili, najua uelewi hii Kizungu nasema.
Inamhunt, I mean inamhunt.
Inamhunt.
So Boscan anafuatiliana na pepo. Pepo ya kutoa maiti. Boscan alikuwa anafanya muchari. Boscan alikuwa Otoyo. Boscan alikuwa muchari attendants, muchari attendants. Boscan alikuwa mtu ya kufadhi maiti kwa
Haya, nikiwaambia hawa pia wanatafuta attention na jina yangu, mtasema no oh yes. Imagine anaongea haya yote, jicho lake linaangalia views. Alichokisema mimi huwa sibishani, si ni attention hawa wanatafuta attention. Majinga wawili malimbu, huyu kuna malimbuzi ambaye akili yake haifanyi kazi, at least labda nilitomba maiti nikakamu. Kuna huyu mwingine ambaye hana shingo, kapunye wa kiume. Sasa nije hapa pia naanze kuzungumzia mambo kama haya. Kuna vita zingine unazitazama, unachagua ni vita gani ujibu, zingine unaziacha ziende. Usipati, si kawaida ya simba kujibizana na mbwa wanaobweka. Aheri ni mjibu Cindy mara 10 pia, na huyo Cindy nikimjibu, trust me, simjibu eti natoka moyoni kwamba namchukia huyo demu, simchukii, never. Simchukii, nampa reality ya ukweli ambao mtu mwingine hataki kumwambia. Hiyo tu. Nimchukie nimemuumba? Never. But huyu ambaye hana shingo, nikitaka kumuinua hata sasa hivi nikisema nilete information nimuinue nimweke hapa, trust me, atakunywa pombe wiki nzima, wiki nzima. But ya nini? Si kila vita lazima uzipigane, zingine unazitazama, unajua unamwonyesha we mtu ni mjinga, we ni mjinga, nenda, cheo nimekuachia, nenda. Kidogo kidogo ni sijatulia, nikakuta sijatulia, ghafla binvu simu ikapigwa, nikasikia mambo akawa ni mengi, na haya mambo ilikuwa nazungumzia kuhusu nini, najua utacheka.
God above hajawahi nitumia. God above.
Cindy pia alinijibu jana. Katika kunijibu, kwanza alimpigia mama yake simu akamweleza maneno yafuatayo.
Anyise lesson moro.
En ja Tanzania to en e TikTok.
En ja Tanzania to en nini? En nowacho mara ni onyalo biro dala kanyo momuk odno. Yani oseyanya nyaka gi jonyuolna te nikech gineno ka Nyasaye oting'a malo.
Kono bi abi omuki. Inyise anyisa mayom ok iwach kikech. Idwa ni enda to obi omuki.
Alisema sijui anaweza kuja huko kwetu, sijui ang'oe hiyo nyumba.
Yakuje kama hiyo pesa ilikuwa yake, si akuja ang'oe. Ingoja nini?
Kamano e kaka nowacho ni yani ng'ano be ngimana lit ne gi ma.
Mago e jok malewi momiyo anenora gi fwenje maricho.
Mago ma e gimomiyo kinindo to ineno mana fweny.
Kae joma malawigo, pare ni gidhi gore ti gi lwetgi.
An ageno kuom Nyasaye owada, baba ne en ga jaote. Kumoninde ang'e ni oneno anena gi spirit ne, gibro mana nini gi te.
To Nyasumbi ang'o motimo koki Nyasumbi?
Koke nopudhore ka nowuok e gari to gari onini. Koko nowuotho ni to ong'olore gi e diere.
En bende orokni. Koro donge mano rem yawa.
Nodhi omiye pain killer moko.
Bong'e ni gino nyalo kelo ne hinyruok.
Ohinyore.
To mano ya Tanzania ne mawacho.
Ineno ng'at moro ma ja Amerka moro ma ne iwuoyo go e TikTok cha. Ema ne sijui ne en ga osiep Nyasumbi natudo gi ni ema nyiso ng'ano ni Nyasumbi nonindo gi Don mane college ni monyuol.
Nikech nyathino chal gi Don.
Akia kata gimomiyo giwacho kamano.
Mano ujinga tupu.
Jogo wacho gik maricho richo kuomwa ma, lakini Nyasaye nitie.
Ok ikechi, idwoko adwoka mamuol, Nyasaye ma jaduoko. Nyasaye ma jaduok ji nodwokgi.
Abro duokogi kaso gisiko ka giwacho akia ni ati
Wana waseya turga kod.
Giwacho ni jaduong' ne en ga ajuoga to ajuoga nosetho. Ajuoga na.
Ah,
Mano to nyaka giwach awacha. Koro kosetho to ka gichako ginene ka
Juogi. Juogi si ni uchawi hapo? Ehe.
Timore matek gichako giwuoyo nang'o?
Eh, kamano e kaka giwacho ni jaduong' Omoru ni ne en ajuoga to ajuoga no notho.
To donge eka nosetho to gilawi nang'o? Dak giwe gine rachno ka timore.
Ema kia gimomiyo gilawa ni ajuoga nosetho pod gineno.
Ajuoga noero nosetho, yes. Hey.
Anyise lesson moro.
En ja Tanzania to en e TikTok.
En ja Tanzania to en nini? En
Haya. Okay. Kuja. Usiniogope, mi kuja, mi ndo kipenzi cha watu, kuja hapo juu. Nimekuinvite wewe ambao umesema unataka kuzungumza, unataka kueleza. Nimekuambia kuja. Sasa unasema you can translate na mwisho wa siku unatumia request unatoroka. Sipendi watu ambao hawajiamini. Napenda mtu ambaye anajiamini kweli kweli. Nitakuvurutia comment section, tokeni kwa guest. Lakini sasa wewe hata wewe hata okay. Nataka nisikilize vizuri yani. Kesho na kesho kutwa mama yake akitukanwa eti mama yake ameonewa, wakati drama ya TikTok mtoto wake ndo amemleta. Hajui vita zinaanzia wapi zinaishia wapi, ameletwa kwenye mtandao. Hii vita mama yake Cindy ameingia mzima mzima hivi, akiinuliwa mtasema pia anaonewa. Anyway, chukua sembo haja nani, nataka mtu ambaye tokeni kwa guest imejaa guys, nataka ni mtu aandike hapa comment section ndo nitamvuruta yani. Niingizeni kwenye mudi haraka sana bwana, na kama uwezi uacha kuandika andika tu ni nani. Habari yako?
Hi Pascal.
Habari yako mzima?
Eh, naweza translate.
What funny? Mbona unacheka? What is funny? Mbona
Sinacheka juu naweza translate.
Nikikublock utajisikia poa? Wewe si ni Mkamba wewe, mambo ya Wajaluo yanakuhusu kitu gani? Unayajua kweli? Let me block you ukiwa hapa hapa tu
Kama ameni block.
kwa kiherehere. Eti ameni block. Sasa wewe tuko very serious, very important. Badala uje ufocus na kicholeta unajichekesha kama malaya ambaye amekosa chupi mpya. Haueleweki, tuko very serious, tunahitaji mtu atutafsirie vizuri. Sasa mbona unaanza kusikitika amekublock? Nimekublock sababu kuna sometimes tunahitaji muda. Na sicheki na nyani nikavuna mapua.
Cheki na nyani nikavuna mapua. Sasa we badala uje ufocus twende nalo, unaanza kucheka, haueleweki. Yani kiujumla ni Mkamba na ni Kijaluo, yani mambo ni mengi. Habari yako Abujubuju?
Poa sana BK.
Uko poa? Eh, mbona sauti tamu?
And niko salama.
Masha. Masha, una sauti nzuri, unapatikana wapi Abujubuju?
Niko Saudia.
Mungu akubariki uweze kurudi kwa amani.
Inshallah.
So uko ready?
Okay. Yeah, niko ready.
Anyise lesson moro.
En ja Tanzania.
Ngoja ngoja nianze.
Anyise lesson moro.
En ja Tanzania tena TikTok.
En ja Tanzania to en nini? En nowacho mara ni onyalo biro dala kanyo momuk odno. Yani oseyanya nyaka gi jonyuolna te nikech gineno ka Nyasaye oting'a malo.
Kono
Okay, anaambia mamake ati ako na issue na wewe Boscan, na anajaribu kuelezea mamake kwamba wewe ni Mtanzania. Kwa hivyo mmekuwa na vita na ulikuwa umemwambia unaweza enda kwao nyumbani na kuanza vurugu. Ile wakati ulisema ati unaweza enda kwao na unyanyue nyumba mpaka nyumba yenyewe ulichome mpaka ikue chini, mamake akuwe ana makao.
Aha. Okay.
Yeah.
Biro buki. Inyise anyisa mayom ok iwach kikech. Ikoni enda to obi obuki.
Alisema sijui anaweza kuja huko kwetu, sijui ang'oe hiyo nyumba.
Yakuja kama hiyo pesa ilikuwa yake, si akuja ng'oe. Ingoja nini?
Kama
Aha. Ni yale yale naendelea au?
So mamake anamwambia ati asiagi ama kukujibiza vibaya, akujibu kwa upole na kuambie wewe uende nyumbani kwao ufanye vile unataka. So ndiye anajaribu kumwelezea kuwa Cindy anaambia mamake ati ulikuwa unamthreaten, yani ile kwa vile ulikuwa unamuongelesha.
Okay.
So ana feel threatened. So mamake anajaribu kumwambia ati hizo ni wivu tu, na vile wanaona una succeed, ako na pesa na nini, ni wivu inaingilia, so kila mtu anamuonea vibaya.
Ala. Eh.
So wewe Boscan uko na issue na yeye, wamuonea wivu kwa sababu yani ni kama ana nyota.
Ala.
So anajaribu kuambia mamake, so hiyo ndio kisa na maana ya kuleta hiyo issue. So yeye pia mamake anajaribu kumwambia Cindy ati we mwache basi, kama yatamani kukuja, let you go there.
Okay. Okay.
Yeah.
Interesting.
Mane kaka nowacho ni yani ng'ano be ngimana lit ne gi ma.
Enigma.
Mago e jok maneni momiyo anenora gi fwenje maricho.
Mago ma e gimomiyo kinindo to ineno mana fweny.
Kae joma malawigo paro ni gidhi gore ti gidhi tugo.
An ageno kuom Nyasaye owada, baba ne en ga jaote.
Hapo.
Aya, sasa anaambia mamake, after ameambia mamake hivyo hiyo mambo ya kuleta issue na kukuwa na wivu, mamake anamwambia ama ndio maana ye mwenyewe yuashinda yuaona kwa mandoto, yani ni kama yuapigana vita. Sijui wenye wanaelewa wanaelewa. Like it's like she sees in dreams and fights battles because of them.
Mama au
So anajaribu kuambia sasa, mama anaambia Cindy, ameambia mamake after kumwelezea hiyo mambo ya wivu yote, ndio mamake akamwambia labda ndio maana ye kama mamake yuona revelations, yani she sees things like battles spiritually. So anajaribu kuambia wewe kama Boscan ambaye unashinda wapigania wamtukana nini, utakuja wewe nao wengine mkuje mpigane wenyewe kwa wenyewe.
Ala. Ah, mambo ni mazito.
Yeah, so hivyo ndo mamake anajaribu kumwambia. So ni kama yani it's as if the mother is trying to insinuate that she, because of the fights the daughter is receiving, she's kind of having spiritual attacks and she's seeing things. So on your side, Boscan and the rest, You people are going to start fighting yourselves amongst each other and she's just going to be okay.
Mimi na nani sasa tutaweza kupigana nani tena hapa?
Sasa si amesema watu wanamuonea wivu, yani kwa wale ambao wanamtusi.
Hey. Ehe. Sijui imerudi nyuma, sijaelewa. Ngoja
Pesa ilikuwa yake, si akuja ng'oe, ingoja nini?
Ngoja. Ngoja imerudi nyuma.
Kamano e kaka nowacho ni yani ng'ano be ngimana lit ne gi ma.
Wait.
Mago e jok maleny momiyo anenora gi fwenje maricho.
Mago ma e gimomiyo kinindo to ineno mana fweny.
Kae joma malawigo pare ni gidhi gore ti gi lwetgi.
An ageno kuom Nyasaye owada, baba ne en ga jaote. Kumoninde ang'e ni onena
Ehe.
Aya, sasa Cindy anaendelea akimwambia yeye kwa kila kitu inaendelea, yeye ako sawa kwa sababu baba yake alikuwa kama mtabiri. The father was like a, how do I say, is it a prophet or something?
Ehe.
Babake alikuwa kama mtabiri. So pahali ambapo babake amelala, in the grave where the father is sleeping, he is proud and is happy seeing him that Cindy ana succeed. So Cindy anasema yeye mwenyewe amefunikwa na damu ya Yesu. She's covered by the blood of God. So mamake akaendelea akamwambia, wewe kama unaona ni wewe ulijenga wewe nyumba ama pesa zilikuwa zako, you just go at home and do whatever you want. Yeah, ati babake alikuwa mtumishi wa Mungu hivyo sasa. Mtumishi ama prophet, still same thing.
Nichekeshe au tuendelee? Translator.
Oh, mtu ananiambia ati mbona sijasema hiyo part ya naamini Mungu. That's why I've said Cindy amesema yeye ako protected by the blood of God na yani anaamini ya Mungu, so nothing can happen to her.
Kuku mweusi na mganga, haina shida, tusikilize. Mimi nataka kujua tu kinachoendelea huko. Ehe.
Anena gi spirit ne gibro mana nini gi te.
To Nyasumbi ang'o motimo koki Nyasumbi?
Koke nopudhore ka nowuok e gari to gari onini. Kokuomo nowuotho ni to ong'olore gi e diere.
En bende orokni. Koro donge mano rem yawa.
Nodhi
Hapo.
Oh, sasa hapo after maliza hiyo story yote ndio mamake anakuja sasa kumuuliza ni nini ilifanyikia sasa mguu ya kucha ya Sumbi, Nyasumbi, ndio anajaribu kumwambia alikuwa anatoka kwa gari hivyo hivyo. Lakini hapo nyuma pia kuna pale nimesikia Cindy alikuwa anaambia mamake ati watu wanamwambia ati alikuwa anaenda kwa mganga na mganga alishakufa. Mamake akamwambia si mganga alishakufa, sawa anataka vipi?
Chekesha inayo hiyo.
Na pia hapo pia kwa hiyo conversation pia kuna wakati mamake alikuwa anajaribu kumuuliza Cindy like mali huko haswa, kwa sababu ndio Cindy alikuwa anamwambia ati mara we Mtanzania, mara we Mzimbabwe. Sasa hivyo ndo alikuwa anajaribu kumwelezea juu ajui kwa hakika uko wapi kwa like ile location.
Ili wanipige, ili waweze kunitrace, wanipige bomu. Hey, chekesha bomu. Yo.
Hivyo sasa.
Yaani wanajaribu kunitrace lakini mambo yanakuwa mengi. Lakini hapo pengine kuna guys, ngoja niwakumbushe.
Yeah.
Kuna chain Cindy aliyokuwa anavaa inaandikwa Toyota ya black. Alipewa na ule mganga wake. Ile chain ule mganga alipokufa, alivyorudi huko akamwambia huwezi ukaivaa na huyu mhusika hayupo tena. Utapata matatizo chungu mzima. Chungu mzima. Mnaikumbuka hiyo chain ya Toyota? Mnaikumbuka? Mbona haivagi tena? Na juzi kati ni vitu tu sitaki hata kuzungumzia yani. Juzi kati akaja akapata ugonjwa wa maajabu ambao ulikuja ukala nyama ya shingo upande wa mshipa, nyama ikang'oka, mambo akawa ni mengi. Mpaka leo ukienda kumchunguza hakuna kitu kama hicho. Guess what? Niongee au niache ni focus? Sio love bite, Sio love bite kabisa. Hapana. Ngoja ni focus. Ipo siku.
Miye painkiller moko.
Gona ni gino nyakelo ne hinyruok.
Ohinyore.
To
Inyore tena.
mano ya Tanzania ne mawacho.
Cha.
Ah,
Ema ne sijui ne en ga osiep Nyasumbi natudo gi ni ema nyiso.
Hapo. Ah, ah.
So mamake amerudi tena after amemaliza story ya Nyasumbi, mamake amekuja akamuuliza na hii mambo yote ilikuwa imetoka wapi, ndiye akamwambia sasa, alikuwa anaitwa Kitu Kiruka ama nani, the boyfriend.
Eh, Wanyasumbi.
Ati yeye Cindy ndiye alikuwa ameintroduce Nyasumbi kwa huyo Kitu Kiruka Njia ili wakuwa wakidate. So ni huyo jamaa amekuwa akiwapea information about kitu inaendelea.
So it means ni ukweli, sababu ni mtu wa ndani. Kitukuruka alikuwa ni mpenzi wa Nyasumbi, na ukiwa na mpenzi wako lazima utafunguka, na alipofunguka siri zimekuja wazi. So mama anajiuliza information zimetoka wapi na ni mambo ya siri. Ehe, akaendelea akasema
Ah, sasa si amemwelezea tu, ndiye alikuwa anamwambia hiyo mambo yote after Nyasumbi na Kitu Kiruka Njia wamekosana. Sasa ule jamaa ndiye akakuja akaanza kuongea kwa TikTok wakitusiana. Hivyo tu ndiye amemuexplainia.
Eti nikiruka njia. TikTok mimi naipenda. Eti nikiruka njia mtaniua. Ehe.
Ema nyiso ng'ano ni Nyasumbi nonindo gi Don mane college ni monyuol.
Ikeche, nyathino chal gi Don.
Akia kata gimomiyo giwacho kamano.
Mano ujinga tu.
Jogo wacho gik maricho richo kuomwa ma, lakini Nyasaye nitie.
Hapo.
Aya, amesema ati ni huyo Kitu Kiruka Njia ndiye alikuja akapeana hizo mahusiano. Akasema tena Kitu Kiruka Njia alikuja akasema sijui Don alilala na nani hapo wakwao wakazalisha mtoto. So sijui kama ni hiyo story ya sister yao kuzaa na mtoto hiyo.
Kumbe I'm not the owner of the story. Kumbe kuna mtu ambaye mwenye ehe, twende nalo. Unasikia?
Sasa ndio after ameambia mamake hivyo, ndio Cindy akaambia mamake mnasema vibaya kuhusu familia yao, lakini yeye ako chini ya ulinzi wa Mungu, she is protected by God.
But hiyo God naye anaonewa. Sometimes Mungu naye tunamuingiza kwenye mambo ambayo hayahusiani jamani. Mungu anahusiana vipi na hizi vita ambazo zinaendelea? Ehe.
Ok ikechi, idwoko aduoka mamuol, Nyasaye ma jaduoko. Nyasaye ma jaduoko ji noduok.
Ya bro duoko gi kaso gisiko ka giwacho akia ni ati
Wana waseya turga God.
Ni giwacho ni jaduong' ne en ga ajuoga to ajuoga nosetho. Ajuoga na.
Mano to nyaka giwach awacha. Koro kosetho to ka gichako gineno ka timore maber, gichako giwuoyo nang'o?
Kamano e kaka giwacho ni jaduong' Omoro ni ne en ajuoga to ajuoga
Hapo lazima ujifunze pia na
Sasa after wameongea kuhusu hiyo mambo ya kuletwa familia huko, ndio mamake anamwambia asijibizane wala kukuja yani asikuje kujibizana akitoa matusi ama kufanya nini, ajibu tu polepole. Kisha anarudi nyuma tena na kuanza kusema yale mambo ya mganga, vile walikuwa wanasema mara mganga ashakufa. Sasa wamerudi kwa ile story ya mganga tena, ile ambayo tulikuwa tumeshasema huko nyuma, vile mganga alishakufa hivyo.
So ina maana mama ndo anairudisha tena.
Sasa si after wameongea hiyo vitu, sasa unaona venye Cindy anashinda akijirudia hivyo. Sasa mamake after amesema analindwa na Mungu, ndio mamake akakuja akasema asikuje kujibizana na watu, yeye akuje tu atulie. Unaona, kwa kuwa hata kama ile ni mambo ya mganga ilikuwa imeshajitokeza, mganga alishakufa na hakuna kile ambacho itakuja kufanyika tena. So ni ile tu wanajirudia rudia.
Okay.
Notho.
To donge eka nosetho to gilawi nang'o? Dak giwe gine rachno ka timore.
Ema kia gimomiyo gilawa ni ajuoga nosetho pod
Ajuoga ero nosetho, yes.
Anyise lesson moro.
En ja Tanzania to en e TikTok.
En ja Tanzania to en nini? En
Okay, bike a minute. Acha ni ajaribu kuambia watu wa comment section one thing. Hii conversation Si wanajaribu kujirudia rudia. So the same thing tumetranslate ndo inakuja inajirudia rudia. So shida ni kama uelewi, then jaribu tu kushikanisha zile information juu kama ni issue ya mganga imejirudia, kama ni issue ya babake kukuwa nabii imejirudia, kama ni issue ya mtoto imejirudia. Sasa watu wanasema sijui una translate vipi unaongeza na naongea kulingana na kile ambacho inatolewa.
Wewe unaruhusiwa kuongeza chumvi na sukari, si tuko TikTok. Mtu asikupange we nawe, sikubali mtu nakupanga. Ehe. Kwa hiyo maoni yako
Yeah, so ni hivyo ndo ameongea.
Ndio. Huyu amezidi sana, ngoja nimpeleke Shakahola kidogo akapumzike, na anaonekana na mimba, anaitwa Naomi. Naomi, hebu fanya mapumziko kidogo tafadhali. Thank you, very important. Maongezi yoyote yale lazima chumvi iongezeke na sukari kidogo, ili mtaratara uende vizuri. Sasa kwa hiyo una maoni gani kutokana na hii translation ambayo iliyopo hapa? Je, na kama Okay, ehe, wewe una maoni gani?
Okay. Na kama amaliza tuna kama
Na kama baada ya haya maongezi yote ambayo yamefanyika hapo, mwisho wa siku kuna huyu ambaye hana shingo ameniamkia asubuhi, sema mimi nilikuwa job sijaelewa, nimepata recording, si ni mtu na ndugu yake wakaanza kunivamia, kwa sababu mimi nikija kupiga sipigi yule, napiga familia nzima. Je, ushauri wako wewe ni upi?
Okay, number one, Cindy lazima akubali, hata tujiongee kizungu. Number one, Cindy has to accept the fact that she already brought her family on social media. So whatever she's doing on social media, if we decide to include the entire family, it's nobody's fault because ashaanika uchi wa familia yake nje. Now, no matter how much the mother is going to try to protect and cover everything, because hata tukisema issue na waganga, the girl have been here saying ABCD about going to witch doctors, black chicken. So hata wakikuja waanze kusema kuko hivi na hivi, nobody's going to understand. Me, I feel the best thing Cindy should have done, because she's a mother, there are some things she need to try and cover up kama mwanamke, kwa sababu yule mtoto, the boy child who is growing in that house, one thing, the trauma of a kid never forgets. So kuna vitu zingine anafaa kuyaficha cause ule mtoto atagrow akiona kana kwamba mwanamke ni chombo ambacho kinafaa kutumika
Thank you.
at all cost. Mwanamke si mtu wa kuheshimiwa, ni mtu ambaye anafaa kudhalilishwa kwa wakati wote, kwa sababu mama alikuwa anaona yale kudhalilishwa ambayo mamake alikuwa anafanya. This boy will never respect anybody called a woman cause atakuwa anaona mwanamke ni kama chombo cha kutumika na mwanaume yeyote. So yeye pia atachukua ile kitu kama I'm supposed to be using a woman, I'm not supposed to be respecting a woman. That is number one. Number two, Cindy's mother should call out to her daughter and tell her whatever you're doing is not right. Social media can end anytime. Right now in Nigeria, they can't stream at night. Reason being, because of the things that happen on TikTok. So what if social media ends tomorrow? What will happen? Does she have a life after that? Now, for example, the fight, tuseme, for example, she had a circle of friends like Nyakwar. If she could have learned something from that woman, as long as she comes and yap, she has some moral lessons zenye anafunza huku TikTok. So the best thing, angepick 1, 2, 3 na ache zile ambayo ni mabaya. So the mother failed. I'm not saying in a bad way, but the mother failed. Number three, Collins, the brother, did a mistake. As a brother, he is entertaining everything that the girl is doing on social media without checking on the repercussion. What if, okay, she's a stepsister, it doesn't matter, but still it's her blood. He has a right. Now understand, number one, if this woman ana claim she was raped, maybe she has the childhood trauma and everything. She's not healed from everything she went through.
Thank you.
So Evans is entertaining and Evans is encouraging her to do more and more and more. So Evans, the family is not helping out. They are pushing her to do the same thing. Maybe because of greed, maybe because they are benefiting something, I don't know. So Mimi, I just feel Cindy should take a break from everything na akae na mtoto wake and just build a personal space penye huu mtoto hata, cause niko sure penye huu mtoto anasoma, the parents are here on social media. What if huu mtoto anakuwa bullied with the things the mother is doing online?
Maybe that child is not even okay na sisi tunamuona like ako hivi na hivi. And then another thing, the gifters who we have here on TikTok, sisi, we like it when people fight. There is a spirit that enters, unapenda tu pale penye kuna vita, that is where you want to invest a lot. You don't know the altar you're building. You don't know the trauma you're building to yourself. Utadhani ati maybe because huu ni mtu hujui and you're doing ABCD. You don't know what you're building inside that is breaking these people. So sisi pia kama watu, we need to check the space we have, because this app is so toxic, and this app, I don't know if I should say it's evil or something, but it's just a spirit. It's a moving spirit that controls your mind. You don't know when you start it and you can't stop it. And when you're going to stop it, it's either depression or suicidal. It's too toxic. So wanawake ambao mnampea ile kiburi yenye anajiona like I'm enough to do this. One day mtu atamweka ndani and it will be one that a situation that you can't even pull her out. So let us just call her out na tumwambie, let's call a spade a spade and a spoon a spoon. Tusiite spoon jembe na tukuje tuite spade something else. It's wrong. So kama Cindy anaweza sikiza, I heard she say she's, I don't know, 27 or 28. I think she's my age. The only difference is we have reason, we have different reasoning.
Amerudi nyuma. Age yake imerudi nyuma.
So me I feel number one, watu kumtusi is because, you know, BK, I cannot come and insult you when you put your life private.
Amesema kwa 20.
I only know you what you portray on social media, but what you hide behind is something I don't know. So basically, I'm not going to try and dig deep into something you don't want me to know.
Yeah.
So if Cindy was wise, angekaa chini na mtoto wake, take time. Hizi mambo ya kwenda trip na wanaume, take your son there. What memory are you creating with your child? The toxicity, it's affecting your child. And then the last one, she had a fight with Janifa, and that was the one that was hurtful to me. Initially, we like when, if I insult you, insult me direct. Don't involve my family because I don't put them on social media. Me, I've never seen people coming and insulting their children, their innocent souls. But if she comes and insults an innocent kid, the tear of that kid, machozi ya huyo mtoto, you never know what it will bring because she's innocent. But at the same time, the same way you are insulting this child, remember you have a child back at home who has a similar situation. So you cannot hide from the reality. Sit down, Cindy, go back to the drawing board. You might have been raped. Some of us have a worst story behind us, but we don't come on social media and start insulting or talking about the past traumas. No. Those situations have made us strong. And those situations have made us become who we are today. Because then you're going to sit down and say like, nah, then I have nothing to talk about. So when you're going to insult somebody on social media, if it's them, deal with them. Don't involve innocent kids. Because if the kids wanted to fight, then you could have taken JJ and the other kid and bring them, let them fight. In terms of education, in terms of talent, those are the things kids are supposed to fight about. But don't drag the kids down because of the issues of their parents. It was not their wish or their will to be born like that. And I'm sure if that kid you are insulting is put together with your son, you'll find out that they're way better. So those who are gaslighting you, the gifters who are giving you power to insult people, they're breaking you, they're not building you. Mark you, if you look at those people's life, you'll realize some of them, they have a similar kind of life like you. I'm not trying to say that your gifters are something or no, but I'm just trying to say, if you look at the type of people that are cheering you up, they have a similar issues with them. Currently, we have a new trend of parents becoming toxic to their kids. You never know why your child will hate you in the future. Utamfunza mpaka amalize shule, but what happens next after ametoka kwako? They will never help you. Reason being, utasikia mtoto atakuja kukujibu saizi, akuje kukwambia, "Mom, you were so toxic. Mom, I was seeing you with different men. Mom, I will even see your private person Telegram." Like, yes, you might have used it to elevate yourself, but don't do it. And me, I'll tell you for free, if you want to come to insult me, just bring it on, because I'm only going to tell you the facts. So gifters, stop giving these people the power to insult, to call you names, to do whatever they want. No. You have the power over your money, but kama wewe pia umewekwa kwa chungu that you are too blinded and you cannot see and you're just going to repeat the same circle of toxicity, toxicity, just let it be.
And I have a question.
That is it.
I have a question for you.
Yeah. Yeah.
Nimekusikiliza hapo vizuri hapo. Sasa nipe reality mimi sasa. Ni kitu gani niache, kitu gani niongeze kama mtu ambaye unanifuatilia hapa kwangu.
Okay, BK, one thing I know for sure, you cannot talk about something that is not there. That is number one. So I don't feel the need for you to add anything because I think you're giving her too much power to bring on all this drama. Actually, Cindy ni drama, Cindy ni drama queen.
No, I mean, no, I mean, wait, wait, wait.
So to you,
Like, maybe huja ni I mean to the platform the Yasini ike pembeni kwa sababu hiyo demu simchukii, but nampa reality kwa ukweli ambao mtu mwingine hawezi kumwambia.
Yeah.
But kama kweli umekaa kwa platform sana, mimi napendaga mtu ambaye ananipa reality, ukweli bila kunificha.
Yeah. Yeah.
Unaona? Na ndio maana mi siiti watu ambao wananifollow eti ni followers wangu. Hapana, tumekutana hapa for the reason, unajua. So nataka kujua ni kitu gani unahisi huwa nafanya kinawakwaza nyinyi, mngependa nikiondoe au ni kitu gani niongeze?
Yeah.
Yani feel free.
Okay, to me, I feel there are certain people that you don't even deserve to open your mouth and respond to because their energy is just filled with garbage. Let me use that. And if you check your class stratifications and theirs, it's not worth. So if there are certain things that you should just laugh out and let it slide. But again, if it's come with a fun part, then ongeza chumvi tuende nalo, because every here is where we relieve our stress. Because mimi sasa kama niko Saudi natoka job 12. Where am I supposed to go and sit? Nitaenda kukakaa kule watu wanatusiwa. What am I going to learn there? Maybe nimemiss kitu. I have to come here and cheer myself up. I have to come here and laugh. That is it. So there are certain, just look, just weigh the amount of case or the amount of issue. If it's worth talking about, good. If it's not worth, kanyagia, just laugh at it and let it slide. There are some battles are not worth fighting.
Okay, ni kitu gani hamkipendi kwa hii platform? Mfano kama ukikiangalia huwa kinakukwaza, ungetamani bwana, siku moja nipate nafasi niongee na BK aache hii kitu. Tuseme tu ukweli. Narudia tena, there is a reason.
Kwangu okay. Kwangu for the time that I've been following you sijaona ile kitu mbaya, but again sometimes maybe sisi ndio watu tunakuprovoke because sometimes tunakuja tunaandika comment hatujakuwa specific, lakini wewe utakuja uisome, you translate it in your own, then ushambulie tu, like you attack it, unaona? So siwezi sema kuna kitu mbaya, but we the keyboard warriors ndio tunakuprovokingi. So hiyo hasira yako ndio tulize tu kidogo.
Just be honest. Yeah.
Hiyo tu. No, the hasira, me I'm just being honest because if I see something bad, I'll say.
Hasira.
But mi sijaona kitu mbaya. You only respond to what is there. Na hujai kuja na kesi ama evidence bila karatasi. So I can't say there is something. Ni sisi tu keyboard warriors tunakukasirishanga and that is on us. But that is the sweetest part of TikTok. Without us keyboard warriors, it's nothing. Yeah.
What?
You're just authentic and genuine. That is it. And that is what they hate. They don't like people who tell them the fact. They don't like people who call them out. They want people who pamper them and eat chew for them food and just give them to swallow. But you always have to confirm things. Kuna wakati utakuja na useme kuna hivi na hivi na hivi, kuna chai nimepata lakini sina uhakika. So you always protect the interest of people. So that is 10 over 10. Mi sijaona kitu mbaya.
Thank you, very important and God bless you. Nataka kusikiliza watu wengine pia nitawaelewa. Shukrani.
Inshallah.
Kama Mungu akulinde huko ulipo. Shukrani sana ya.
Thank you. I appreciate so much.
Yeah. Thank you. Thank you for your time.
Okay.
Okay. Kwa watu wengi ambao umesema punguza hasira, majirani, sinaga hasira. Ningelikuwa na hasira leo si ningeinua watu. Na ni kawaida kuwa na hasira kama mwanadamu, lakini siwekagi vitu kwa roho. Ukiona kitu nimekuja kukizungumzia ujue ndio kimenigusa yani. Anyway, ngoja nisikilize. Leo ni siku ya kuongea na watu. Bismillah.
Mbona hapandi huyu? Punguza matusi. Ah, matusi ni kama kawaida. Sasa utakuja unitukane hapa nikuache? Sina naenda nalo. Wewe una akili timamu kweli? Wewe unavonipa na mimi nakupa, tunapeana. Lioness, sema.
Poa BK, mambo.
Poa sana, ehe. Land.
Mimi maybe kwa upande wangu
Nataka uingie kwenye mudi tafadhali, sauti ya mudi na mtaratara. Changamka kidogo.
nasema mimi kwa upande wangu kile kitu ningependa urekebishe ni hawa marafiki wenye wanakugift alafu wanafanya unakuwa ni kama we ni mateka, kwa sababu hutawaongelea kwa sababu ni watu wanakugift. Umenielewa?
Fafanua ya.
Like they feel like when they gift you, you won't have that audience, like hautawakuja kufungua live kuwaongelea kwa sababu after all ni gifters.
Una make
Na ndo maana siku zote mi huwa nasema mtu kama ni rafiki hata kupatia amani ili ukose amani, kwa sababu kuna mtu anakugift kukukosesha amani. Anajua atakuja hapa aseme, atafute platform, afanye kila kitu.
Najua unaongelea nani, ehe, nakusikiliza, uko sawa.
Sasa mimi kwa upande wangu hapo kwa marafiki, angalia kabisa ule wa kuweka karibu, ule wa kawaida, ule mwenye hata haifai awe rafiki yako.
Mbona wengi wanasema huyu hujaelewa, huyu haelewi. Mbona mnaandika hivyo majira? Anatoa maoni yake kama mwanadamu guys. Usimuingilie, wacha atoe, yeye anatoa ya moyoni. Anatoa ya moyoni. Sasa sijajua kwani umeweka hiyo nafasi ya urafiki. I don't know why.
Ni kwa sababu unakumbuka there's a time tumekuwa kwa live yako, kuna jirani mmoja alipanda akawa anasema vile huwa anakugift sijui vitu kama hizo tu, na ndo maana mimi umesema leo unataka kuongea na watu, unataka tukwambie kile tungependa ubadilishe. Sasa ndo mimi nasema upande wa marafiki wale gifters, huwa unasema siku zote gifter hatusiwi, lakini na wewe angalia wale wanakugift, kwa sababu saa zingine kuna wale wanakugift kwa sababu wanataka uwe mateka.
Sasa okay, umeniuliza vizuri. Kaniambia kuna baadhi ya magift ambazo wanakujaga hapa kwako wanakugift na baadaye wanaenda kuzungumzia kwa platform zingine na wewe unashindwa kuaddress. Sasa jirani, na mimi nikuulize, unachosema ni kweli, but sasa huyu mtu amekuja from nowhere, amekuja ni jirani mwema, amekugift. Sasa leo tena hii huyu mtu amenikosea, hata kama amenikosea kiasi gani, na nimeshakula gifti zake. Si Waswahili wanasema usinye mkono ambao umekulisha? Kwa sababu huyu mtu amejiima na familia yake, amekuletea wewe, hata kama ni mara moja aliwahi kukupa. Mimi naamini ni muda mwafaka wa kushukuru Mungu na kufocus. Hata akiongea kitu gani huko nje, hauna muda wa kujibizana huyo gifter. Mwache aende zake au atulie, lakini haina haja kumjibu kwa sababu aliwahi kupoteza pesa yake ambayo angenunua gari au labda angefanya kitu kingine cha maisha yake akakupatia.
Lakini sasa BK, hata Biblia nayo inasema ukipeana na mkono wa kulia, wa kushoto usijue. Sisi hatuna shida na gifters kuja kukugift, lakini the fact that they gift you and they go to talk about you kwa platforms zingine, they want to make it like, yani ni kama wana clout chase na jina yako kwa sababu wanakugift.
Kwa hapo haina shida. Mimi gift hataki clout chase na jina yangu apige sama sote. As long as aliwahi kunisaidia. Tuambizane tu, msema kweli, si tunaongea leo. Leo si tunafungua debate ya kuzungumza.
Naam.
Hata aenda nizungumzie vipi Bosskhan 1 2 3 na najua kabisa ni gifter wangu. Trust me, sitawahi mzungumzia kwa sababu natumai au nakumbuka ule wema ambao aliwahi kunitendea. Kwa sababu nikijibizana naye mwisho wa siku hata wengine ambao niko nao watasema, ikiwa Bosskhan anamjibu huyu hapa na alikuwa anamgift hata kama amemkosea kidogo amemjibu hivi, je, sisi itakuwaje?
Nitafanya mwisho wa siku nifukuze hata watu wangu wengine ambao wananiamini. So siri ni gani? Siri ni kwamba heshimu yule mtu ambaye aliwahi kukupata shilingi 500 ukanunua sukari ukanywa na maisha mengine akaendelea. Hata akikila utichesi vipi na jina yako, as long as hajakuua, it doesn't make sense. Kwangu mimi ni it's okay. Mimi gifta kwangu ni mfalme.
Haya, haya, sawa basi.
Nimeheshimu mawazo yako, but pia nimekujibu, sijui kama nimekujibu vizuri au vibaya, but ndio hivyo yani.
Umejibu vizuri tu.
Asante sana.
Sawa sawa.
Haya, Mungu sawa. Next. Nakitetea gift. Mimi gift yangu huwa nawatetea sana. Mimi mtu asicheze na gift wangu. Hiyo ndio mkae mkijua. Yeah. Hiyo andika tu kwenye kitabu yani gift wa Bosskhan kama ni wa BK usicheze naye. Hiyo nayo ni kweli. Na hutoona mahali pa aina yoyote gift wangu mimi. Hata ameenda kunizungumzia mabaya huko nje. Mimi like I care. Hapana. As long as alirecharge kwa pesa yake mwenyewe. Akaja akanifurahisha, akafurahisha platform tukacheka. I will always remember that moment. Haya mengine mimi hayanihusu. Najua atakaa huko, ataongea, lakini hasira zikiisha atarudi tena hapa. Heshimu aliyekulisha. Thank you. Tunakuja kwa wanaume pia. Alpha, karibu. Alpha na Omega. Usitume request na kuja kujishika kiuno namna hii hapa kwangu. Tafadhali. Sasa huyu anamshikia nani kiuno? Na kuzungumza hawezi. Idiot. Pozi za kizamani uliachwa. Kazi ni kunyongesha watu. Kia nani kama hanyongeshi? Takuwa nanyongana huko. Sasa huyu nitamcharaza kidogo huyu na kielele chake. Huyu lazima.
BK sasa. Vipi BK?
Habari yangu ni njema, lakini pia na wewe ngoja nikucharaze. Wewe una kielele sana.
Nicharaze.
Kwanza kielele chako cha kwanza uko hivi.
Sema. Ah.
Wewe sio mtu wa kuja kunidanganya. Nimekaa zangu hapa. Oh, thank you Buju Buju. Thank you my darling. Thank you for the gift. Nimekaa namna gani hapa? Ukaja ukaniambia Bosskhan cheza game. Twende nalo. Nimesha recharge. Oh my God. Thank you, Anima. Thank you. Thank you. Barikiwa mpaka ushangae gift. Mungu akuzidishie. Oh my God. Mungu akupe kila neema na baraka kwenye maisha yako. I'm very very grateful. Thank you, thank you, thank you so much. Erokamano. Thank you so much. Mungu akuzidishie na iwe baraka tele kwenye familia. Sasa wewe tatizo lako wewe ulikuja ukanidanganya.
Mm.
Niko hapa na watu. Nikisema guys, mimi sitaki kucheza game sasa hivi. Ukanambia cheza twende nalo. Ulichokifanya ni kitu gani? Baada napokea game ukatoroka. Ulikuwa na nia gani?
Wacha sasa nikwambie kilichofanyika.
Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo.
Aya, maliza.
Najua ulikuwa na nia gani? Unidhalilishe, nije nikufuate kwa inbox au nikutukane, na mwisho wa siku ukafunga safari. BK we ni mjinga. Ah, mi ni mjinga vizuri tu, wala sijakataa. Wewe ambao unanitusi, ni ukweli mi ni mjinga na nimekubali. Thank you. Nimeambiwa na nini? Yule aliyetoka hapa ameniambia si kila vita lazima upigane. Na mimi nimelani kutomjibu mtu anavyotaka yeye, naamua kumblock, najipigia makofi na focus. Yes. Hayo ni mafunzo ambayo nimepata kwa maoni ya yule msichana wa kwanza aliyoshuka hapa. Ndivyo inavyokuwa. So, nirudi kwako Margaret.
Mm. Sema.
Haoni kwamba pia na wewe hauko, hata kama wewe ni gifter, lakini pia huoni kuna mali pia unakosea. Wewe sio pia una mambo mengi sana kwa hicho kichwa chako.
Si binadamu lazima ukosee.
Na ukatoka ukaenda kunichekelea kwa Hannah Benta nikikuona comment section.
Na leo hii hapa nawe pia the same mtu ambaye ulinichezea akili ukanifanya nikaonekana mjinga, umekuja leo kutoa maoni.
Umemaliza?
Chukua mic.
Sasa wewe ulisema unacheza mchezo ukachukua Anabenta kama mchezaji mwenzako. Mimi ni gifta wa Anabenta. Ngoja ngoja kwanza nimalize Boske. Mimi ni gifta wa Anabenta. Ukaleta Joffrey. Mimi ni gifta wa Joffrey. Sasa mimi nikashindwa itakuwaje? Sasa ilibidi tu mimi nitoroke. Maanake singeweza kugift Anabenta, anini kugift wewe ni acha Anabenta. Anabenta aje akapata anileba azae alafu aje kunilaumu. That is why I never gifted you.
Kwa kizungu hiyo inaitwa victim card. Haukujua, ngoja nikueleweshe. Chebosi mnamuona huyu ni gifta mkubwa wa Joffrey and dunia nzima tunajua. Trust me. Na ni hapa kwangu ako si level ngapi hatmi. Level yake ni kubwa sana hatmi. Hiyo inakuonyesha ni kiasi gani yupo kwa hii platform yangu pia yani. But trust, akiwa anacheza, nikiwa nacheza na Joffrey, imagine Chebo wa ugiftigi Joffrey na nikiona, which is ni kawaida, kila mtu na mtu wake na siwezi kumind, but wewe la kuja kunieleza kwamba Boskani wewe cheza twende nalo, na unajua nimeshasema naenda kucheza na Anabeta, nilikuambia kabisa Ana ameni co-host hapa nicheze, ukanambia cheza, then ukatoroka. Hiyo pia haikukuonyesha wewe ni mtu mzuri. Na gifter pia anatakiwa we free. Na kuna vitu vingi leo tunafanya mazungumzo tu. Gift anatakiwa we free popote pale atakapoenda, awe huru. Pesa ni ya kwake, simu ni ya kwake, internet ni ya kwake. Hakuna gifter wa mtu hapa. Gifter anaenda pale ambapo anaheshimiwa, pale ambapo anajisikia yuko huru. Hiyo ndio mimi ninachokijua. Anyway, tusiende mbali, naomba uchukue mic, niambie bana zuri ambalo unahisi liendelee au zuri liache. Chukua mic.
Kwa yale umeyasema leo ama
Yote ambayo tunazungumzia kwa sasa hivi, mjadala sasa hivi ni tunazungumza ni kitu gani unahisi hapa kwenye platform ya majirani, tukiwa wote miaka yote hapa, unahisi ni kitu gani ambacho wewe kwa upande wako wewe hukipendi, ulitamani kitoke au kiongezeke, yani kizuri au kibaya?
Sasa inatakana tukuange na discussion, healthy discussion. Najua unatumiwanga nini as recording ya watu wanakutumia umbea. Watu sana wanapenda umbea, kusikiza, wanacheka nini. Alafu pia wewe mwenyewe mbea unapenda kucheka umbea wewe, wacha nikwambie ukweli Boskani, sikudanganyi. Wewe unapenda umbea, maanake hao watu wanakutumia hizo ma recording wanakutumia kwa sababu unapenda umbea, which is not bad, but we learn from whatever umbea inatumwa, tunasoma wote, tunajifunza.
Hata sijakuelewa tu, uko out of topic.
I'm not out of topic.
Mtaratara, basi twende nalo na kusikiliza.
Sina kwambia tu ukweli, hao watu wanakutumia hizo ma recording wanakutumia kwa nini? Maanake wanajua wewe
Jamani, huyu mama anatafuta ubaya.
you will go.
Wananitumia kwa nini tena? Platform ni ya chai, unategemea nini?
Sasa ni ya chai, kuna ile chai educative chai na kuna ile chai ile sio educative.
Wewe umekuja mimi nimekuuliza swali, madam, na nywele zako zimekukaa kwa kichwa miaka 70, utaki kubadilisha hiyo wigi. Na kuuliza ni kitu gani kifanyike kiongezeke kwa platform kama mfuatiliaji, au ni kitu gani kiache? Usiingilie masuala ya content yangu. Ndio maana nakwambia uko out of topic.
Haya basi, I'm not out of topic. Mi nakwambia vile nimeelewa. Sasa ni sawa tu, tuendelee na chai, tupikie, tunywe, tushibe. Na what can I say? Some of the contents you need to review before ufungue. That is what I'm saying.
Gift, gift, gift,
Because like mimi kama okay, let me just give you an example that you are like a dog.
review nini tena, mbona sikuelewi?
Wewe unaweza kuwa wewe unajua hapa kuna watu wengi wana shida hapa kwenye comment. Me, I'm not reading about the comment section, wanasema nini? Wanasema nishuke. Sishuki, but
Uko out of topic, hauelewi unachokizungumza.
I'm not out of topic. Wewe inatakana mtu akikutumia screenshot, review or review the recording before.
Ni nani ananitumia kati umbela ni review kitu gani ananitumia? Mbona sikuelewi?
Ni review nini yani?
Hizi recording umetumiwa, si lazima umesikiza ndio kwanza ndio ukaanza kupeana hiyo chai. Kwani unakuanga hujasikiza? Unakuanga umesikiza?
Unazungumzia nini hapa? Mbona sikuelewi?
Mimi nakuelewa kabisa.
Anyway, I'm so sorry for that. Shuka tu kwa hili yani, kwa sababu
Sawa, sawa tu, asante, nishushe tu.
uko out of topic, nakupatia muda utuzungumze, lakini hauelewi. Hatuzungumzie recording, hatuzungumzii vitu ambavyo unavizungumzia wewe. Au kidogo,
Tunazungumza. Haya, rudia, maybe sijakusikia vizuri, sijakuelewa.
au umekunywa kawaini wewe?
Nimekunywa wine kidogo.
Sasa ndio unakuja kunielewa hapa?
Ah, basi ni ebu sema tena.
Ni kitu gani? Narudia mara ya mwisho tena. Sipendi kumvunjia mtu heshima kwa sababu nikikushusha hapa itaonekana siko fair. Na mimi siko hapa kumfurahisha kila mtu. Narudia mara ya mwisho. Kwa hii platform nimekuwa na watu wengi tofauti tofauti yani. Na mimi nimekuwa nikipandisha watu, tunapiga story, wengine tunacheka, tunakula content tukiendaga. Leo nina muda wa kuzungumza na watu wangu. Mimi sina followers, nina watu wangu. Mungu ametukutanisha for the purpose. Na kuuliza, je, kama mtu ambaye umenifollow hapa, wewe sio followers, mpaka nakupandisha tunapiga story, ina maana najua umuhimu wako, niwe na kujua au sikujue. Ni kitu gani ambacho ungependa kwa hii platform kiendelee, au ni kitu gani ambacho hukipendi unataka kwa hii platform kiache tusikifanye?
Boscan, as a learned lady, wacha nikwambie nimekuelewa kabisa. Hii platform ni ya chai. Na hiyo chai kabla upikie watu, you need kujua majani unaweka kiasi gani, maji unaweka kiasi gani. Watu watasema nishuke, lakini nimekuelewa, ndio nakwambia chai najua hapa hii platform ni ya chai. Lakini wewe mwenyewe you need first before uweke hiyo chai watu wasikize, review the chai uone hii chai itakuwa na impact gani kwa mwenye mhusika.
Nikujibu.
Because sometimes no, sometimes utaweka chai
Okay. Bado unielewi chai kwa muhusika vipi wakati chai inakuja na evidence?
na kuelewa kabisa Boscan, it is you who is out of topic, hata ukinidrop.
I'm sorry for that. Tulia kidogo, ngoja nitafakari kidogo. Tulia. Nimemdrop for the reason. Tulia kidogo. Anasema kwamba eti chai ikija lazima ureview. Ni tangu sasa, ina maana mimi sijui kazi ambayo ninaifanya. Ina maana tu nakuja tu from nowhere naanza kuleta tu chai bila mimi kuipitia. Najiuliza, hata rudi, tulia kidogo. Ina maana mpaka nakuja kufungua hii platform hii na kuweka karibu tunywe chai, ina maana sijui nafanya nini. Ina maana sija review nijue imetoka wapi imeenda wapi. Nimsikilize tena. Nafikiri nimshushe tu kwa sababu kuna kitu. Mumvurute huyu hapa. So labda kuna kitu gani ambacho unaletaga bila hivi? Ni chai gani ambayo inaletwa bila evidence? Simuelewi na hapo ndo sielewi. Anyway, ngoja ni focus vizuri nimuelewe mimi sasa.
Boscan, you are playing a very big role in your community. This is a community. Understand me. This is a community that you are guiding people. For you to be a leader, kuna watu 1.6 who are watching you. So you as a leader, kama mtu akikuletea chai, I know yes, unakuanga umereview. When you review that chai, ujiulize kwanza before I spill out the beans, hii chai itakuwa na impact gani kwa mhusika? That is what I'm saying.
Okay.
It does not matter what watu wa nini comment section watasema, me I don't care. But I'm saying this on a learned level. Wewe uko na viewers au viewers wako, they are your community, they are always gathered there, au ndo unafanya community yako ina grow. So wewe kama leader uko supposed kuwa, kama mtu akikuletea chai, angalia hii chai imeletwa, mtu fulani amesema hivi, amefanya hivi, watu wanatukanana, ndio kama hiyo Jeni alitukanwa na nani, that one tumepata kwamba Cindy alimtukana, ndio tumeelewa watu wasio wakitukanana wanaweka watoto wao kwa matukanano, wao wanajitukana wenyewe kwa wenyewe. We've learned something from there. There are things that topics that we can learn from others.
Lakini kuna topics zingine zile ambapo hatuwezi ku learn. So you need to review some of the topics that you bring.